Mwanzo nilikuwa natoka mbali sana kuitafuta shule ya secondary school, nilikuwa naenda Katente. Kwa sasa namshukuru Doto Biteko kutufungulia hii shule na kutujengea hii shule. Tumekuwa tunafikia kwa wakati na kusoma kwa wakati.
Tumeanza mwaka huu mpaka sasa tuna wanafunzi 142 ambao walikuwa wanaenda shule ya sekondari Katente kutoka shule za msingi, shule ya msingi Butambara, shule ya msingi Amani, shule ya msingi Buntubiri, shule ya msingi Highland of Peace na shule ya msingi Mtinga. Wanafunzi hawa wote awali walikuwa wakielekea au wakielekezwa shule ya sekondari Katente. Kwa umbali huo wote, sasa shule hii imeanzishwa ili kuwarahisishia wanafunzi hawa kutembea umbali mrefu. Sasa wanakuja shule kwa kutembea umbali mfupi.
Naitwa Taba Fredrick, ni miongoni mwa wazazi ambao watoto wetu wamepata bahati ya kuja kusomea katika shule hii kwa mara ya kwanza. Binafsi kama kwa niaba ya wazazi wenzangu ni mshukuru Mheshimiwa Doto, lakini pia nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeona namna gani inaweza ikatusaidia kwa changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Kwa kweli ukisikia changamoto tuliyokuwa nayo kwenye kata hii, tulikuwa hatuna sekondari na watoto wetu walikuwa wanasoma umbali karibia wa kilomita 14. Unaweza ukaona ni jinsi gani palivyo mbali kwenda na kurudi. Wengine humo walikuwa shule inawashinda, hawamalizi shule masomo yao. Wengine humo wanakwenda kuungana kwenye vikundi mbalimbali, wengine wanakwenda kuwa machokolatu, wengine wanakwenda kufanya vitendo ambavyo havifai. Kwa hiyo uwepo wa shule hii kwa sisi wazazi, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, lakini pia shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa mbunge. Kijana huyu amekuwa na maono makubwa ya kuona mbali, na kwa kushirikiana na viongozi wengine tunashukuru mradi huu kuwepo hapa. Sisi wananchi utatusaidia sana na utatufaa sana.
Shule hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa na mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kuchangia jumla ya bati 150, mifuko ipatayo 300 kwa ajili ya plasta. Kamati ya maendeleo ya kata tunatoa pongezi za dhati kwa moyo wake wa kujitoa na kuchangia maendeleo, ambapo mifuko hiyo 300 waliotuwezesha imeweza kufanya ukamilishaji wa vyumba 5 vya madarasa kwa hatua ya kuweka jamvi kama inavyoonekana na kupiga plasta. Tumpongezeni kwa makofi. Lakini pia akiwa mwenyekiti wa mfuko wa jimbo aliweza kutusaidia milioni 8 zilizotusaidia kujenga vyoo vya wanafunzi, lakini pia kuwalipa mafundi waliofanya kazi ya kupiga plasta na kuweka jamvi. Lakini pia tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Doto Biteko kwa ufadhili wa vifaa vya ujenzi wa jengo la utawala ambalo ujenzi wake hupo hatua ya boma kama linavyoonekana na jinsi ulivyojionea mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukombe ametuhakikishia kuwa atafadhili ujenzi wa jengo hili mpaka kukamilika akishirikiana na wananchi ambao watachangia michango kwa ajili ya kupata hela ya kumlipa fundi.
Upande wa sekondari yetu ya Biteko ambayo imetusogezea elimu, na elimu wakati mwingine ni uhai. Watoto mlioko mahali hapa someni, tena msome kwa bidii, msome kama kwamba hamtasoma tena. Nyumbani kwenu yawezekana chakula kipo, nyumba ipo, maradhi yapo, lakini elimu hayupo. Na kama elimu yupo hatoshi. Tanzania hii, Igulwa hii, Bukombe hii, sasa mnaangaliwa ninyi. Nasi tulikwenda shule, hatukuenda sana kwa sababu mazingira yalikuwa magumu. Shule.
Ya msingi unaweza ukaikuta iko hapa Ushirombo moja na ingine ukaikuta iko Bukombe. Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Sekondari wakati mwingine ni moja tu katika mkoa wa Shinyanga, maana Bukombe ilikuwa Shinyanga. Sasa mazingira ya shule yalikuwa magumu, nasi tulipofikia tulifanya, tulijitahidi. Niwaombe sana wanafunzi na wengine ambao hamko hapa, someni, acheni hayo mambo mengine. Kama ujana unaingia, achana nao.